Huu ushirikina, ndugu zangu katika imani, unagawanyika katika sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza ni ashirkul akbaru, ushirikina mkubwa, na sehemu ya pili ashirkul asgharu, ushirikina mdogo. Na hii wanazuoni wamegawanya sehemu hizi mbili baada ya kuangalia na kusoma na kufuatilia dalili mbalimbali zilizokuja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kwenye kitabu cha Allah na sunna ya mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam imeonyesha hivyo kwamba kuna ushirikina mkubwa na ushirikina mdogo. Ushirikina mkubwa wanazuoni wanaita ashirkul akbaru. Na nini maana ya ushirikina mkubwa? Ushirikina mkubwa, ndugu zangu katika imani, wa huwa an yusrafa lighairi llah ma huwa mahdhu haqqi llahi min rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaihi wa sifatihi, kwamba ielekezwe ile ambayo ni haki ya Allah tu, akapewa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, imma iwe ni katika mambo ya rububia, kwa maana ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala, au uluhia, au uungu, au asma wa sifa, au majina na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa sasa mtu anampa haki hizo ambazo ni haki za Allah tu peke yake, akazipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala.